Hapa Kayole mnasemaje? Kayole mnasemaje? Hadi Kayole mnasemaje? Hadi Kayole mnasemaje? Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Githinji, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Haya, Kasongo, ka watu ya Kayole. Riggy G mwenyewe amefika hapa kuja kusalimia nyinyi. Nilikuwa nimekuja kanisa nikasema nisalimie nyinyi. Mimi najua vijana mmeteseka, hamuna kibarua, hamuna kazi, ushuru ndio huo, nyumba kulipa ni shida, kuhangaishwa na polisi ni shida. Harambee! Harambee! Watu ya Kayole, muko tayari kwa mabadiliko? Muko tayari? Wangapi unataka Kasongo aende nyumbani? Mimi nasikia wakisema ati watu ya Kanairo ati muko nyuma ya Kasongo. Muko nyuma ya Kasongo? Muko nyuma yake? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sisi tuko hapo, tumeungana na Kalonzo Musyoka, tumeungana na Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua na mimi Riggy G, si ndio? Na tumesema tutatoa kiongozi mmoja wa kupeleka Kasongo nyumbani, si ndio? Wakiamua ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura. Wakiamua ni Natembeya mtampigia kura. Wakiamua ni Martha Karua mtampigia ni kura. Na wakiamua ni Riggy G, wakiamua ni Riggy G, kwanza wakisema ni mimi, nitakimbiza hii mtu kama baisikeli ya kuimbiwa. Nitamtorosha kabisa, si ndio? Harambee! Harambee! Mimi nimesema tuko na chama yetu ya DCP, mnaijua? Mnajua DCP? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Mimi naomba mnichagulie mjumbe wa hapa kwa chama cha DCP. Mtakubali? Tunataka MCA wa hapa wa chama cha DCP. Mumekubali? Mumekubali? Mimi naomba vijana, Jezi mpo? Jezi mpo? Jezi mpo? Nyinyi ba Gen Z ndio dawa ya Kasongo, si ndio? Na huyu Kasongo hawezi enda nyumbani bila kitambulisho na kuchukua kura. Gen Z mumekata kura? Mumekata kura Gen Z? Mimi nataka mkate kura Gen Z. Na mimi nataka niseme mambo ya kuchukuliwa kwa jeshi, mambo ya kuchukuliwa kwa jeshi nikiunda serikali itafanywa katika kila sub-county hapa jijini Nairobi. Mambo ya kuchukuliwa polisi itafanywa kwa kila sub-county, na hatutaki watu wetu waambiwe watu warudi pahali walizaliwa. Nyinyi ni wakaaji wa Nairobi, mtachukuliwa jeshi, mtachukuliwa polisi mkiwa hapa jijini Nairobi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Nyinyi ni watu ya one term. One term. One term. Wangapi wanasema one term, one term, one term, one term? Huyu Kasongo anasema ati sisi hatuna sera. Tunamwambia sera yetu ni one term for now. Ndio Kenya ikuwe sawa, lazima uende nyumbani. Tumesema candidate wetu for now ni Ruto must go, kwa sababu huyu mtu ametubeba ufala. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amepora mali ya Kenya? Nani amepora mali ya Kenya? Githinji aende nyumbani asiende?
Githinji aende nyumbani asiende? Harambee! Harambee! Wewe vijana wacha, wacha. Wewe vijana tulia hapo. Tulia hapo vijana. Haya, niko na mjumbe wa hapa Embakasi Central, anaitwa Mheshimiwa Mejja Donk. Hapana, umiza hiyo kijana wewe. Wachana na hiyo mtoto wewe, wewe. Wewe wacha hiyo mtoto. Wacha hiyo mtoto. Haya, Mheshimiwa Mejja Donk, pigia makofi. Patia microphone hapo. Wapi second microphone? Wewe microphone iko wapi hii nyingine? Harambee! Mejja Donk anatosha hatoshi? Aendelee asiendelee? Anatosha hatoshi? Wewe wapi microphone hiyo ingine?
Wana Embakasi Central hoye! Wana Embakasi Central hoye! Mumefurahi? Mumefurahi? Mumefurahi kuona Riggy G hapa? Riggy G amekuja, tulikuwa kanisa hapa na tumesema tupite tukisalimia youth na wamama na wazee wa Embakasi Central. Tunamkaribisha ama hatumkaribishi? Tunamkaribisha ama hatumkaribishi? Wenye tunamkaribisha nione kwa mkono. Wenye tunakaribisha Riggy G nione kwa mkono. Kwa mkono wenye tunamkaribisha. Asanti. Your Excellency, hapa ni Embakasi Central na hapa Embakasi Central ni wapenda amani. Hapa kwetu wakati unaona hawa vijana, vijana wengi ni kukosa, wamekosa boka kwa sababu ile kazi yao ile tuliwa promise wakati wa kufanya campaign, Kasongo aliiba pesa yote. Sasa vijana wetu wako kwa mawe. Na mimi Bwana Riggy G nakuomba, sisi tunajua kuna ile muungano mnatengeneza. Kuna hii muungano yako ya DCP, ya Kalonzo Musyoka, ya Eugene Wamalwa yanatembea. Sisi tunawaomba mkae pamoja, tushikilie nyinyi vizuri na tuhakikishe 2027 huyu Kasongo tumepeleka nyumbani. Watu wa Embakasi Central oye! Watu wa Embakasi Central oye! Mimi nataka nikuambie Bwana Riggy G, wakati tulitengeneza hii serikali, Kasongo alikuja kwa ile shule yetu mpya pale, akakuja akasema ati hiyo kiwanja atatupatia tujenge TVET. Kutoka hiyo siku, na ni miaka 3 inaisha, hiyo kiwanja bado hatujapewa. Na wakati tunafanya uchunguzi ni kwa sababu wanataka kuiba hiyo kiwanja. Na sisi tunataka kusema wana Embakasi Central hawataki shamba yao ya umma iibiwe. Na tunakuomba kwa sababu hatutakubali ijengwe. Hii siku ikifika ya 2027 tukitengeneza serikali, uhakikishe hiyo shamba imerudi kwa wananchi na tutaijenga TVET hapo, ndio hawa vijana wetu wakuwe wamekaa namna mzuri. Ya mwisho, Gen Z hoi, vijana hoi, mko namna gani vijana? Mimi tafadhali, tafadhali, vijana hoi, mimi nawaomba 2027 saa hii ndio kura inarejestiwa. Ile kitu nasema watu wakae chini, alafu tufanye nini? Tutengeneze kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana watu wa Embakasi. Embakasi oye! Kayole oye! Nimeshukuru sana. Mnataka nikuje kutembea tena?
Asante, asante, asante. Nitakuita, nitakuita, nitakuita. Najua sasa mimi kiti ya wazee yenye imekuja mdosi ndiye ako nayo, na siwezi toa mbele kama mdosi hajatoa. Lazima mdosi atoe ndio nitoe. Hapana, weka. Your Excellency, our second deputy President Rigathi Gachagua, Reverend Atongoria kanitha na washirika wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Asanti. Leo niko na furaha kwa sababu nimerudi tena hapa PCEA. Na hapa PCEA, Your Excellency, uko karibu sana. Last year tulikuwa hapa na wewe. I remember last year we were here na ukatualika pale Karen Residence tukiwa na viongozi wengine wako hapa. And I believe the chairman wewe tulikuwa na wewe. Chairman tulikuwa na wewe wakati tulienda pale. Lakini leo mimi nitakukosoa kwa sababu rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ, kĩrĩa mwathani ahete ndacokiaga na kĩrĩa atahete no njeterei. Rĩu ũyũ rĩ, okay, ndakĩrĩ mwathani, no nĩ wega rĩrĩ ũkauga atĩrĩrĩ, tũrenda gwĩkĩra mabati, no tondũ nĩ twokĩte Karen last year rĩ, nĩ twaheirwo mirioni 3. Twaheo mirioni 3 rĩ, mirioni icio 3 twekire atĩa? Ndũĩ no nginya ũkauga wĩkire no ũũ ũũ no ũũ nĩgetha ũkahota kũgucia kanyamũ kau kangĩ. We twambe itũhũre rũhĩ. Mirioni 3 nĩ twarehi kana itiokire? Wewe kana itiokire chairman? Chairman kana itiokire? Nĩ ciokire? Ah, correct. Tondũ nĩ ndirikanaga nĩ twarĩ gũkũ kanitha, nĩ tuokĩte na tuokĩte nĩ ũndũ kwarĩ na harambee, alafu akawaalika pale Karen na tukakuja na tukafanya vile tulikuwa tumesema, lakini sio kusema hatuta support tena, bado tutaendelea kwa sababu kazi ya kujenga nyumba ya Mungu ni yetu sisi wote, ama namna gani? Kwa hivyo mimi ukitaka vizuri, ukitaka nitoe, unaanza kunikumbusha nilitoa na tulifanya hivi, alafu sasa ndio nitoe tena. Unajua unaweza toa na haifiki, unatoa na haifiki. Kama saa hii wakati unaona nimesimama hapa, I'm in a fix. I am in a fix. Kwa sababu nakuaga na kanisa tatu. Nakuaga na Shalom, nakuaga na Macedonia, nakuaga na hii main. Yeah. Shalom najua wanasukuma wapate title wamepata. I think wamebaki tu kupewa ndio wamalize kuchora kanisa, twende tujenge kanisa kubwa hapo. Ama sio hivyo wale wa Shalom? Ama sio hivyo? Macedonia najua ndio last born yetu. Yeah? Najua kuna kiwanja mbili ziko hapo. I know they need like 6.6. They need like 6.6 million ndio waweze kununua viwanja mbili ziko hapo. Ni mbili ama ni tatu? Ni tatu Karoki. They are three. Ndio waweze pia wao kujenga sanctuary kubwa kama hii. Yeah? Na hii yote inakuaga kazi yetu, si yangu, ni yetu. Wasemaje? Hii kazi ni yetu sisi wote. Mimi kidogo, wewe kidogo, yeye kidogo, yule mwingine kidogo, na mpaka tunafika wapi? Kwa hivyo najua leo Macedonia hawajanifurahia sana. Si ilikuwa siku yenu? Najua nimesukumwa twende Macedonia, lakini Macedonia tumejaribu kutafuta mahali kuna kiwanja mzuri tunaweza weka mpaka tent, tumekosa, na tunaelewana. Tunaelewa. Maneno yenu bado naendelea kupanga. Unajua Reverend, hawa ndio last born. Na mkikosa kushikilia last born, saa ingine yeah? Ati? No, lami nimewapatia, unajua lami ni ya washirika na wenye si washirika. Lakini sasa wao pia wanataka kuwa na sanctuary kubwa yenye wanaweza hold congregation kama hii. Na sasa hii wananiwekeleaga mzigo every now and then.
So sasa ile harambee tutapanga, ile tu harambee najua tutapanga. Hata kama tutafanyia hapa itakuwa ya hapo chini. Kwa sababu huyu last born tukikosa kumshikilia anaweza potea ama akose kugrow. Na akikosa kugrow unajua itakuwa tena mzigo tena kwangu. And by the way, mimi I'm always very proud kwa kanisa hii ya PCEA. Whatever you have done in Macedonia, hiyo area inaitangwa Malaysia. Hiyo Malaysia, bangi, dawa za kulevya, pombe baya, everything. It name it. Ilikuwa hiyo area. Pia mimi mwenyewe hata nikifanya campaign, hiyo area haikuwa inaendeka. I was not able to go there. And even today, the complaints ziko kidogo, lakini ni ile help tumepata kutoka hii kanisa iwekwe hiyo area. Kwa hivyo jipigieni makofi kama wana parish. Hiyo kanisa ya Macedonia kwenda hapo imetufanyia kazi kubwa. Wenye hawaishi Matopeni ama hawajui Matopeni Spring Valley area, na sana sana hiyo area ya Malaysia, hawawezi elewa tunaongea juu ya nini. Lakini mwenye ameenda hiyo kanisa, mwenye alikuwa hapo kabla hakuna hiyo kanisa, former MCS, nataka kuwa introduce. Msimame mahali mko. Huyo anaitwa Warutele, former MCA Roysambu. Nafikiria anasimama, hajaamua kabisa kama anasimama MP ama anasimama MCA Roysambu. Huyo anaitwa Wajira wa Mafati, former MCA Magutu pale Mathira constituency. Na I know she's vying for the member of parliament for Mathira. And John Kamau Muthiga, former MCA Komarock, and I know he is still vying again. Kwa hivyo hata kama sitawapea nafasi msinikasirikie, najaribu kufanya introduction mzuri. Ndio, tuhakikishe tumeintroduce kila mtu. I have Embakasi Central aspiring MCAs wa chama ya DCP. Hapa watu wameanza kuingia chama. Na chama iko na watu na iko na nguvu hapa. Tuko na aspirant wengi wameingia kwa chama, ni members wa chama na washatangaza zile viti wanasimama. Embakasi Central MCAs wenye wanatafuta viti. Yule anaitwa Zabron Onyango. No, sio, no, Raymond Onyango, Raymond Onyango anatafuta kiti ya Komarock. Zabron Mwangi anatafuta kiti ya Matopeni Spring Valley. Leonard Gara anatafuta kiti ya Kayole South. Tuko na John Kanyoro anatafuta kiti ya Kayole North. Francis wa Mugunda anatafuta kiti ya Kayole Central. Hawa wengine huku nipea majina. Hebu huyu ana Boniface ni yule, huyu Boniface who? Boniface who? Yeah. Boniface Gidi. Anatafuta kiti ya Kayole Central. Dennis Mora. Hapa. Morara. Yes, because Dennis najua Morara ndio sikuwa. Dennis Morara Kayole Central na goja. Sware Njoroge Matopeni Spring Valley Ward. Niko na fije fije. Kayole Central. Asanteni. Mura, wewe usisimame. Wewe naona kama nitakupea nafasi sababu nimeona hamko wengi. Halafu Excellency nitasema unajua kuna by-election Kariobangi. We have by-election in Narok and we have by-election in Malava. We have another one in Mbale. That is why wengi hawako. Leo walikuwa wamepanga, wamejigawanya. Kuna wenye wako Narok, wenye wako Mbeere, wengine wako Kariobangi na wengine wako Sijui kama wameenda huko Magarini. Ya Magarini sija confirm, lakini najua kuna timu ilikuwa inaenda and sijui kama walikuwa wanaenda leo asubuhi ama kesho. So ndio mnaona leo hatuko wengi. Niseme.